Kwa mujibu wa sheria tuna kodi mbalimbali ambazo zinapaswa kulipwa mwezi huu wa 9. Tukianza kabisa na kodi ya PAYE ama kodi za ajira ambazo kuna PAYE na SDL. Hizi zinalipwa na mwajiri kabla au mnamo tarehe 7 ya mwezi huu. Pia tuna kodi za zuio au withholding taxes. Hizi pia zinalipwa na wale wote ambao walikuwa wamespend, kama ni watu wa serikali ama watu binafsi ambao walipata huduma kutoka kwa watoa huduma wakakata zile asilimia 15 au asilimia 2 kwenye bidhaa. Kwa hiyo zinatakiwa hizo kuwasilishwa kabla au mnamo tarehe 7. Pia kuna kodi ya ongezeko la thamani au VAT. Hii inalipwa na wafanyabiashara ambao wamesajiliwa waliofikisha threshold ile ya milioni 200 au turnover milioni 200. Hao wanapaswa pia kulipa mnamo au tarehe 20, na kuna return ambazo zinatakiwa kutumwa pamoja na mawasilisho hayo. Na zaidi ya hayo kuna kodi za mapato ambazo zinalipwa na wafanyabiashara aidha binafsi au makampuni, ambazo hizo zinatakiwa kulipwa mnamo au kabla ya tarehe 30. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mpaka tarehe 30 ni muda ambao wafanyabiashara wanapaswa kuwasilisha zile awamu za nne, za awamu za tatu za kodi za mapato. Lakini kama mtu anagundua kwamba labda kuanzia Januari mpaka sasa hivi biashara yangu inaenda vizuri, nimeongezeka, kipato changu kimeongezeka, pia ni muda sahihi kufika ofisi za mapato TRA kwa ajili ya kufanya amendment au kufanya marekebisho ili biashara, yani makadirio yake yaweze kuendana na uhalisia wa biashara yake, kwa sababu tayari ameshatathmini kwa miezi 9.